Wameitikia sana watu kwenye ufugaji wa samaki, lakini ukienda kwa ndani huduma bado haziko sawa. Mbegu au vifaranga vya samaki, hivi vya samaki pia vinaitwa vifaranga. Vifaranga sio kuku, vifaranga sio ndege, vifaranga ndege bwana. Hizi mbegu za samaki, mbegu za samaki hakuna. Mpango shahidi ana shamba kubwa tu la samaki, lakini anapotaka mbegu aidha azalishe mwenyewe, lakini huko kwa wataalamu huko haziko. Ukienda kwa wataalamu naambiwa kuna mfugaji yuko huko ndo ana mbegu anauza. Ukienda nazo quality control ya hizo mbegu hakuna. Watu wananunua mimbegu wanaweka kwenye maji, hakuna kinachotokea. Gharama kubwa wameweka, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo kama tunakwenda kwenye ufugaji huu wa samaki, tuwe serious na kwenye ufugaji wa samaki. Tunapozungumza blue economy, hii ndiyo blue economy kwa mtu wa chini ambaye anaweza kujiwekea kizimba chake hapo na akavuna samaki. Lakini pia maeneo ya baharini tumeharibu sana mazingira. Kwa hiyo sasa hivi samaki mpaka maeneo ya bahari kuu ndio tunaweza tukapata samaki. Kwa hiyo pia tunaweza tukatumia maeneo ambayo yapo tu hayana kazi, tukaweka vizimba, tukatengeneza uchumi wa buluu. Huu ndio uchumi wa buluu, ndio uchumi wa bahari, ndio uchumi wa maji, kuweka vizimba pamoja na mambo mengine. Mifugo hivyo hivyo, masuala ya ubora wa mbegu, lakini pia kusimamia masoko ya hawa watu. Wana mifugo, wanachinja, quality, masoko nje. Ukienda Arabuni wanataka sana nyama kutoka Tanzania, lakini kiwango wanachokitaka sicho kiwango tunachozalisha. Uzalishaji wetu uko chini sana, lakini pia na quality. Wanasema tunapenda sana kuchukua Tanzania, lakini kidogo quality na hatupati jinsi tunavyotaka. Sasa hebu tuwekeni nguvu, kwani kuna jambo gani kubwa? Si kwa mkulima tu kumfundisha, mnenepeshe ng'ombe wako, mlishe hiki, mlishe hiki, anenepe, aingie kiwandani, achinjwe, atunzwe hivi, apelekwe. Wala hakuna gharama kubwa kwa serikali, ni elimu tu kwa mfugaji, kuwatoa kwenye ile ng'ombe hanenepi, mchungaji hanenepi, kuwaleta sasa kwenye uchungaji mdogo.